Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi larazaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taudu bitana, ingelikuwa mnamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haki ya kumtegemea, basi angekuruzukuni kama vile anavyoruzuku ndege. Anatoka asubuhi ndege akiwa tumbo tupu, lakini anarudi akiwa amejaza tumbo la kumtosha yeye na vifaranga vyake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa na yaqini na uhakika kwamba yeye subhanahu wa ta'ala ataziitikia dua zenu. Ndio maana inasemekana, ndugu zangu Waislamu, kama sehemu moja walitangaza kwamba kuna sala ya istisqa, sala ya kuomba mvua. Watu wote, ndugu zangu Waislamu, wakatoka kwenda kusali salatu istisqa kama kawaida yao, isipokuwa mmoja tu alitoka yeye akiwa amebeba mwamvuli. Wakamuuliza, mbona unabeba mwamvuli na sisi tunakwenda kusali salatu istisqa? Akasema, najua na nina yaqini na nina uhakika kwamba tunakwenda kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mvua, na tukimaliza tu sala basi mvua itanyesha. Mimi naogopa kwamba nitarowana na mvua itakayonyesha. Angalia ndugu zangu Waislamu, namna gani huyu mtu anamfanyia dhana njema Mola wake subhanahu wa ta'ala. Na sisi tunatakiwa tuishi kama anavyoishi ndege, anajua kwamba nikitoka nitarudi na chakula, na kama anavyoishi huyu jamaa wa mwamvuli ambaye anasema nakwenda kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mvua, na nina uhakika ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataitikia dua na mvua itanyesha, nisije nikarowana. Mkono kwa mkono hadi peponi.